Nimekaa chini nikakuja kurealize that wanaume tunakufa sana. Wanaume tunakufa sana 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 sana, na hizi ndio sababu sisi wanaume tunakufa sana. Kwanza, mwanaume hujiona yeye ndiye yuko, yeye ndiye kiongozi, haezi ambiwa, haezi fanya kitu kingine. Hii inasababisha wanaenda kupishana watu wengine, inaleta ugomvi, vita, mauano na mengine kadha wa kadha. Kitu cha pili kinachofanya wanaume tuendelee kuisha na kukaa ni kama hatuko ni dawa za kulevya. Most of men's, wanaume karibu wote, ni wachache sana ambao hawatumii dawa za kulevya. Either pombe, sigara, bangi, mogoka, kubet, nini, either anything that makes you feel stable and relaxed and it's addictive. Without it, you cannot survive, or you will do it, but your efficacy will be low. Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu ni mahusiano. What makes us men die early is because of relationship, families and others. Ukiwa na mawazo katika familia ama katika boma ama katika nyumba yako, hautakaa na amani. Hii itakuletea maradhi kama hypertension, pressure, hiyo ni pressure, diabetes, hiyo ni sukari, stress na mengine mengi. Na itachanganya akili yako na utapata wewe ni kuwa either mwenye kupoteza akili yako au mwenye kuwa na athari zingine katika afya yako. Not only that, hiyo ni kitu cha tatu. Kitu cha nne, wanaume kazi ambazo wanafanya iko riski sana. Kazi zenye wanaume wanafanya ziko riski sana kuliko wanawake. Utapata mwanaume anachimba shimo almost 100 feet hapo chini, mchanga inamfunikia hapo ndani, hajui cha kufanya, hajui cha kutekeleza. Huenda mwanaume anatoa mchangani pale majini, huenda mwanaume anafanya kazi pale katika mjengo. Honestly, hii kazi zinatuua. Wanawake kazi yenu ni rahisi, salon, kazi, afisi, reception, nini. So, heshimu hao wanaume. The fifth thing yenye inafanya wanaume tunapungua humu duniani kuliko wanawake ni accidents. Tukiwa pale barabarani, we just feel kama mimi niko left na ni mkono yangu sawa, sitaangalia nyuma, sitafanya nini. Mwenye ananifuata nyuma akinigonga ako na makosa. They tend to affect us. Tunaumia, tunagongwa, tunapata ajali na vitu zingine mingi. Kuna mengi tunaweza zungumzia, lakini ni wakati tu unakosekana. Chenye mimi nitakuomba ni moja, fuatilia Afya Muhimu, fuatilia Kijana wa Kenya Mkweli, ambaye ni mimi. Fuatilia page, invite your friends, like, follow. Na inbox pia kama uko na swali lolote, ama unaweza comment kwa hiyo post yenye unaona inakuhusu, so that tuweze kujadili na tuweze kusaidiana. Mimi ni wako Daktari Ramadhan Nasoro. Kwa masuala ya afya pia, usiyawache nyuma, just ask.